Babymama after alipata ball, alienda na tulikosana naye kwa sababu alikuwa anataka kwenda Saudia na mimi sikutaka aache mtoto ati kwa sababu anaenda Saudia. Unaelewa story na Saudia. So after there tukakam tukakosana, nikamwambia ni sawa. We kama unaona ni ngumu nitashughulikia mtoto wangu, but mwenye tulikosana naye juzi we were like karibu mambo ikuwe sawa. So she was like serious but ako 50-50, so mimi sikuwa najua shida yake ilikuwa ni nini. Nimekuwa single for like 4 to 5 months.
Okay, enough said.
Na hiyo time unajua nilikuwa nimezoea kuwa na mtu, so nime
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia. Ama namna gani? So guys, leo tuko hapa mtaani, tumejoiniwa hapa maze na jamangu wa power, alinbox akaniambia Sentava ako single anataka mtu. Nikaamua nimlete location tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Mambo?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Anaitwa Jamal.
Unaitwa Jamal. Jamal ametoka wapi?
Jamal ametoka Utawala Karagita, lakini home ni Eldoret. Hapa Nairobi na hustle tu.
So umetoka Utawala. Umesema nyumbani ni LD. LD maybe wewe ni Mkale ama LD?
Eli tulinunua shamba huko but mimi natoka Kitale, mimi ni Mluhya.
Oh, wewe ni Mluo wa Kitale lakini umenunua shamba Eldoret.
Yeah.
Ehe. So Jamal uko na miaka ngapi?
I'm 26.
You are 26. Jamal ameamua kuchapa mbwenya wanasema mbwenya ama ni suti. Direct umecheza kama wewe. So Jamal, hebu ambia waseme ibe, mbona ulini inbox?
Nilikuinbox kwa sababu watu wenye nimekuwa nao so far they were, yani wamekuwa ni kama wako na mchezo mingi, hawajakuwa serious. Mara mingi ukipata mtu wako tu because of maybe anaangalia kwa sababu ni kitu gani ana target. After hapo tunakosana maybe, unaona. So makosa, unajua makosa inapatikana kwa mtu, lakini wakati makosa inapatikana, si makosa ikipatikana ni kukosana. Makosa ikipatikana mnakaa mna solve, then mnaendelea na life. Lakini ukisema kwamba makosa ikiwa ni kila siku mkikosana mnakosana, that's not life. Yeah.
So bro, maybe umekuwa single for how long?
Siwezi taka kudanganya, maybe nimekuwa single for like 4 to 5 months. Na hiyo time unajua nilikuwa nimezoea kuwa na mtu, so nimekuwa na hiyo 4 months, it was like a hardest time kwangu kwa sababu sijaipenda kuwa peke yangu. Yeah.
So tuseme umekuwa four hiyo, which means umetoka so nini, like umeingia soko juzi.
Zinaje?
Like yani umekuwa single very very soon, like so.
Yeah.
Sasa in your last relationship maybe wewe ndio uliacha ama wewe ndio uliachwa?
Mimi niliacha. Yeah.
Wewe si wewe uliachwa.
Hapana. Mimi niliacha.
Hiyo unakata. Ehe. So maybe bro, wacha nikuulize. Do you have maybe a kid?
Yeah, niko na mtoto mmoja.
Kuna mtoto mmoja. Kijana ama msichana? Dem. So maybe mtoto wewe ndio uko na yeye ama baby mama?
Baby mama ndio uko naye.
Ako na yeye.
Yeah.
So maybe huyo mwenye mlikosana yeye ni baby mama ama dem mwingine maybe?
Dem mwingine tu tofauti kwa sababu babymama after alipata ball, alienda na tulikosana naye kwa sababu alikuwa anataka kwenda Saudia na mimi sikutaka aache mtoto ati kwa sababu anaenda Saudia. Unaelewa story na Saudia. So after there tukakam tukakosana, nikamwambia ni sawa. We kama unaona ni ngumu nitashughulikia mtoto wangu, but mwenye tulikosana naye juzi we were like karibu mambo ikuwe sawa. So she was like serious but ako 50-50, so mimi sikuwa najua shida yake ilikuwa ni nini. Ni mtu wa kupenda kukasirika. Yeah.
Oh, ni mtu wa kukasirika kasirika. Sasa unasema baby mama saizi ako Saudi ama asharudi Kenya?
Ako kwao, hakuenda. After nilimkataza hakuenda, but hapo tulikuwa tushakosana already.
So do you maybe unasaidianga mtoto?
Yeah.
Unasaidia mtoto. Bado mnaongeanga naye? Baby mama.
Hatuongei na baby mama. Yeah.
Sasa unasaidia aje mtoto kama
Okay, naongea na mama msichana, yeye ndio niambia like hivyo. Sasa unajua hata mimi siwezi ngoja niulizwe. Mimi ndakuwa tu like a support kwa sababu mimi najua mimi ndo nilifanya hiyo kitu, unaelewa? So siwezi ngoja niulizwe. Kama ni kusupport ndatuma hiyo kidogo hivyo. Yeah.
Haya, so bro, nataka ufanye hivi. Angalia pale kwa kamera, ambia watu nataka mtu anakaaje.
Jamal anataka mtu mwenye ako God fearing, mtu understanding, mtu ako cooperative. Then secondly mtu ako yani sipendi mtu wa mambo mengi. Juu mimi sipendangi mambo mengi. Mimi napenda mtu mwenye ako serious, mtu mwenye anajua life ni nini, kwa sababu unajua tukisema mara mingi ni kukosana tukirudiana, tukikosana tukirudiana, hatuendi mahali. So mimi nataka mtu mwenye atanielewa pia nimuelewe. Yeah.
So na uangalie maybe sura, age ama kitu yoyote.
Okay, age, nilikuwa nimemention age from 20 to 23. Na maybe kama atakuwa mpaka 24 haitakuwa mbaya sana. Tena sipendi mtu mwenye anapenda panganga mingi. Yeah, unajua mademu, kuna wale mademu wanapenda panganga.
Yeah. Alafu pia mtu yani ana ukierere fulani, unaona?
Pang'ang'a.
So ni mtu huwezi enda naye mahali maybe, huwezi enda kutembea naye mahali kwa sababu anapenda kelele mingi, anataka kujuana na watu zaidi. Maybe umeenda naye amekuacha hapo kwa sababu anataka kujuana na mtu ama story mingi, unaelewa? So ni mtu mwenye mimi nataka ni mtu akae akijua kwamba relationship haimaanishingi kwamba ati umekuja pale kukaa. Unakuja pale kufikiria kwa sababu ya maisha yako na maisha ya kesho ya baadaye. Yeah. Alafu okay, pia umesema story na sura nini. Sipendi mtu mblaki sana. Napenda mtu wako mchocolate, mtu wako namba yake, nikisema namba yake wapo unaelewa.
Namba yake.
Kitu tu kitu safi, mali safi. Kuna ile tu mali nikitembea nako barabara naelewa watu wanajua kwamba huyu jamaa alipata kitu safi, unaona? Kuna watu wengine wa kuchoma.
So ni hizo tu, hakuna kitu kingine.
Okay, ni hiyo tu kwa sababu sidhani kama kuna kitu ingine. Aya, then tribe. Siwezi sema ati tribes ni mbaya, but kitu ya kwanza sitaki Mkamba. Secondly sitaki Mkikuyu. Yeah, hiyo tu ni mimi nimesema. Though si ati hao ni wabaya, wako sawa, but mimi sipendi wale. Unaelewa?
So guys, mazee mnasikia venye Jamal anasema. Kama uko hapo nje umeona Jamal ameweza, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mazee, nimeona Jamal ameweza, ni connect na yeye. Nitamtafuta tekete teketeke tuone venye kunaenda. So Jamal, maybe any last word?
The last word kwangu ninataka mtu mwenye atakuja. Okay, in case of nikipata mtu, si ati nikikupata sahi na kuoa saa hiyo. Hapana, lazima unijue and ujue backgrounds zangu, mi uko aje, because mi naenda church, mi sikunywi pombe. Pia kitu ingine nadhani after hapo tutajuana, tutaweza kuwa na time ya kujuana zaidi. So maybe by the end of this year kama tutakuwa tumejuana vizuri, life inaweza kuwa inaanza rasmi sasa. Yeah.
So umesema uko na mtoto, si ndio? Na ukipata mwenye ako na mtoto ama unataka mwenye ana ama yeyote bora akuwe serious.
Okay, kupata mtu mwenye ako na mtoto haitakuwa makosa kwa sababu pia mimi nina mtoto, unaona. So nikipata ule mtu ako na mtoto pia itakuwa sawa. Lakini kitu ya kwanza, asikuje pale na mtoto akijua kwamba watu bado wanaongea na ule maybe baba wa mtoto wake. Kwa sababu mimi siongei pia na mama wa mtoto wangu. Akuje tu akijisema kwamba mimi ilikuwa hivi, kawa hivi, nikawa hivi. Unaona? So kwa sababu ukiniambia kwamba umekuja alafu nipate kwamba bado unaongea na baba wa mtoto wako, hakuna kitu hapo, ni kama bado tutakuwa tunachezeana. Yeah.
Guys maze, umesikia venye Jamal anasema. Kama hapa ni Facebook, follow, follow, like our page. Kama ni TikTok maze, like, like, follow, follow, follow. Kama ni YouTube, subscribe maze. Thanks for watching. Tunawapenda sana.